Wewe tatizo lako ukilewa unashindwa kujishikilia.
Nashindwa kujishikilia nini?
Sina kwambia mimi nakupanga.
Ushaanza naye tena.
Ah, mimi nakupanga kweli. Wewe ukilewa unashindwa kujishikilia.
Ah. Kwa nini?
Ah, si ndo hapo wewe haya ngoja. Wewe ile meza umefuata nini?
Simuona pale.
Hujaitwa, umefuata nini?
Wewe ni meza jinsi ilivyopendeza unaona.
Swala la kupendeza watu kulewa na marafiki sio vile wewe sio rafiki zako wale wamekaa timu wanalewa na marafiki zao. Wewe nani sasa? Siku nyingine mimi nakutupa. Nakwambia ukweli, siku nyingine nakutupa. Wewe sio unaenda ba una hata mia. Yaani una hata mia unaenda kuleta leta vurugu.
Sasa wewe blaza ataka kunizalilisha. Ushaambiwa kulewa na marafiki. Wale si majirani zetu sisi wale. Eh, meza hii meza hii. Ndo la bia.
Ah, sasa mimi ndo nakwambia mimi nakutupa.
Unalopoka lopoka tu anataka kunizalilisha mimi.
Sawa, mimi nakutupa.
Ah. Na mimi siku nyingi nitakuwa stoki naye kwa sababu wewe huwezi mdananda baba. Eh.
Ah, kumbe.
Fresh na kwaje shehe? Karibu. Vipi shehe? Ah, mambo poa. Karibu bwana.
Mida yetu, mida yetu, mida yetu. Mida yetu.
Sasa
Kodi kubwa, kodi 26.
shemwe. Niacha nikaangalia game ya yangu sasa hivi.
Mbona unaondoka?
Ah, niwaachie bwana.
Au si mtu wa mpira mpira?
Mjilimbwase.
Ah, huyu mtu wa mpira mpira, huyu anapenda sana mpira huyu.
Nimekuacha hapa na shemeji mjilimbwase bwana. Au si?
Oya barida basi. Sasa umesikia?
Haya bwana. Eh.
Ile miausho sema uache.
Wewe tena.
Ndugu yangu, wewe ndugu yangu. Wapi?
Ah,
Wewe utakaanguke.
sasa mbona kama nataka kuanguka?
Hamna, kaa tu fresh. Hii mbona liko stili? Tatizo lako wewe una mwili. Yaani ndo tatizo lako wewe una mwili. Vipi?
Poa.
Mzetu nani?
Ndani kuna nini tena mpenzi wangu? Mimi nimekuja hapa ili tupige story. Sasa unaniambia ndani niende kufanya nini?
Sasa story kwani story ndani azipigwi story?
Na ndio maana umemfukuza rafiki yako.
Au sijamfukuza wewe unaenda kuangalia game? Huyu mtu wa mpira mpira.
Mimi kichwa kinaniuma.
Eh?
Kichwa kinaniuma.
Sawa, dawa zipo tu zetu. Wewe twende ukachukue panado, maji hapo.
Mbona unakuwa hivyo mume wangu? Sikiza nikwambie, mimi nimekaa nyumbani mwana naboeka nikaamua nije hapa.
Sasa tuende ndani sasa.
Bana mimi ndani hapana bana. Ndani
Alafu nina bonge la sizoni. Oh, nina bonge la sizoni.
wewe hamna bwana, wewe una tatizo.
Na hii sinakwambia kuna bonge la sizoni, yule mtoto nani kufi sijui katoa bonge la sizoni.
Mungu bwana mimi.
Inahuzunisha.
Bwana mimi hata sijui. Tukae hapa hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Tuna
Ah, kwa hiyo hicho kitu kile ndani uniambie.
ndani joto.
Ah.
Alafu hivi yule mdada ambaye nilikukuta hapa siku ile unamfahamu?
Kwa nini unaona hiyo mada tusiende kuzungumza ndani?
Utaenda baadaye. Saizi. Sasa mbona unatoa mkono?
Hata nikiweka kuna faida gani? Hata nikiweka mkono kuna faida gani? Kwa mtu unashindwa kuwa muelewa. Mtu unaambiwa twende ndani tukazungumze. Unataka kila mtu akae hapa, mwisho wake watu waanze kutangazia uuni. Kila mtu anipita huko ananiona mimi, kila mtu anipita huko ananiona mimi, wakati mtu chumba kipo, feni ipo. Wewe kusema leo kuna joto. Wewe kusema leo kuna joto leo. Kila siku unaingia wapi? Kila siku unaenda kukaa wapi? Feni sipo. Wewe kusema leo kuna joto. Vitu vingine mtu unakuwa ni majaribu na kama haya sawa tunapiga story hivi basi ungepiga simu tupige story. Ungepiga simu tupige story, wewe unakuja kufanya nini sasa? Unakuja kufanya nini? Ah, vitu vingine kupimana imani hivyo. Vitu gani vya kijinga jinga? Eti mtu anasema kabisa eti unakuja unapiga story.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Story gani? Story gani yani unataka tupige?
basi sawa mume wangu yaishi.
Ah. Sio yaishe, yani vitu vingine vya kijinga. We mtu umekuja, twende tukakae ndani tuzungumze, tunakaa tunaangalia season na nimechukua season kwa ajili yako, tukae tuangalie season. Wewe unakuja tena kuniambia tumekuja kupiga story, story gani? Twende tukapiga hizo story ndani, story gani ndani hazipigiki? Wewe unaangalia kukaa chini ya mti, mwisho wake ugongekewe na tawi hapo useme umerogwa basi. Mtu ukae ndani, ndani una godoro lipo zuri tu kubwa, nchi 12 ile pale, fati imekaa inaangalia nini? Twende tukapiga story ndani, tuweke tunaweka mziki tunasikiliza kwa mbali kabisa. Wewe unashindwa kuelewa bwana. Mtu bado tule tukakae ndani, na hata ukikaa ndani kwanza tukiongea vitu havisikiki. Hapa kila mtu ananiona mimi, kila mtu ananisikia mimi, mambo gani sasa? Mtu kama unataka kumpima mtu, wewe mpime tu. Kama humtaki mtu unamwambia bwana mimi sikutaki, kuliko wewe unachotaka kukifanya. Hayo yote ni majaribu ya ajabu. Mimi sijapenda bwana.
Basi sawa.
Mtu bora hata kama ungekuwa hutaki kuja ungekaa nyumbani.
Ungepiga simu, mabando si hapo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Wewe unaweka tu vocha yako hapo ya 500 unapiga simu bwana, nilikuwa nataka kuambia kichwa kinauma si basi. Sasa unatoka huko kote tunakuja hapa kuniambia kichwa kinauma ndo nini? Mimi sipendi bana. Vitu gani vya ajabu ajabu, mtu anashindwa kuwa mwelewa. Vitu vingine mtu anatakiwa ukae uelewe, unazungumza kitu gani, mtu anazungumza mnaelewana. Wewe mtu unashindwa kuingia ndani, yani umekuwa na ugeni gani wewe kushindwa kuingia ndani wewe tukaenda kuzungumzia ndani? Yani mtu anashindwa kuwa mwelewa. Vitu vingine unatakiwa mtu ukae uelewe, unajua kabisa mtu anazungumzia nini.
Basi sawa. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi natangulia ndani unifuate.
Vitu kama hivyo mtu tunakaa tunaenda ndani tunapiga story tunazungumza. Story mtu tunaenda kuzungumzia ndani.